Hivi ukimtoa Walid Mzize, nani striker ambaye unamkabidhi majukumu ya Yanga kwenye timu yao?
Bado Yanga kuna changamoto ya striker.
Sawa, maana yake unamkabidhi yeye mtu ambaye msimu uliopita alikuwa anakuongezea tu, alikuwa sio main, alikuwa anakuongezea tu kwa sababu you had Fiston Mayele.
Mayele.
Sasa msimu huu wameenda kumnunua mtu anaitwa Hafiz Konkoni ambaye totally amefeli.
Hayupo kabisa.
Ndio kweli.
Lakini unajua kwa umri wa Walid Mzize ndio umri wake wa kutudhihirisha alichokuwa nacho.
Miaka mingapi?
Akue wapi tena Mzize?
Ana miaka mingapi?
Mzize nafikiri hata kwenye
Kinda, si ni kinda lakini.
Ana miaka mingapi wewe unafikiri?
20 plus kafika.
Hana 20 plus yuko hajafika. Mzize hana 20.
Ana miaka mingapi?
Ana 19.
Si alikuwa na ameweka record ya kucheza finali alikuwa na miaka chini ya miaka 20.
Miaka 20.
Chini ya miaka 20.
Yuko hapo 18, 19.
Lakini ndio umri wake.
No. Unajua anachokisema Wilson ni kwamba hivi umewahi kujaribu kuona kwamba Fiston Kalala Mayele alikuwa na miaka mingapi? Si ana miaka 28 nafikiri.
Yes, wakati anakuja
Ana miaka 28. Si wakati anakuja hapa, si ndio? Angalia mahitaji ya Young Africa yalivyo makubwa. Fiston Kalala Mayele wakati anakuja hapa kwa kashacheza Vita, kashacheza huko kwao Msimi Nyama, sijui Manyema, sijui inaitwa. Yani alikuwa yuko well experienced, kashacheza national team. Yani ni mtu ambaye ukimkabidhi majukumu ya Young Africa ya mahitajio yake yale anaweza kuyabeba mabegani mwake, si ndio? Lakini una kijana mdogo ambaye umemtoa kwenye timu yako ya vijana msimu uliopita, msimu unaofuata unamkabidhi majukumu ya Young Africa yote, kwa sababu hivi ukimtoa Walid Mzize, nani striker ambaye unamkabidhi majukumu ya Yanga kwenye timu yao?
Bado Yanga kuna changamoto ya striker.
Sawa, maana yake unamkabidhi yeye mtu ambaye msimu uliopita alikuwa anakuongezea tu, alikuwa sio main, alikuwa anakuongezea tu kwa sababu you had Fiston Mayele.
Mayele.
Sasa msimu huu wameenda kumnunua mtu anaitwa Hafiz Konkoni ambaye totally amefeli.
Hayupo kabisa.
Ndio kweli.
Lakini jemedari, sorry kidogo.
Twende kidogo kidogo basi kwanza.
Yule akati Aziz Ki anakuja huku Yanga, kuna mchezaji mmoja kinda sana aliondoka, alienda RB Salzburg. Nani yule?
Karim Konate.
Ana umri wa miaka mingapi? Kwa nini tuseme Walidi ana changamoto ya masuala ya kiufundi?
Nisikilize basi, nisikilize. Alikokwenda, sikilize,
Taratibu, shehe.
Najua.
twende taratibu. Alikokwenda huyo nani anaitwa?
Karim Konate.
Karimu. Sio mtu ambaye anabeba matarajio yote ya timu. Unachoshindwa kuelewa, yani Yanga inamtegemea Mzize.
Karim Konate ana 19 sasa hivi.
Unamtegemea Mzize.
Na 19.
Ni sawa na Mzize pia.
Ni sawa na Mzize tu. Unamtegemea Mzize ndio abebe matarajio yote uliokuwa nayo kwenye klabu. Unampa mtoto mdogo mwenye miaka 19 akubebee wewe mzigo wako mkubwa. Umeshanielewa?
Na Kazumari hapo.
Yaani unajua Young Africa yote pamoja, unaona wewe haya matatizo yote yanayosemwa. Mwaka jana Mzize alikuwa sio kwa sana kwa sababu alikuwa anaingia na anafunga.
Alikuwa Mayele.
Anaingia anafunga. Watu wote it was like, huyu dogo huyu, huyu dogo huyu. Leo yule dogo ndo amesha, unataka umpe majukumu ya baba wakati bado hajakuwa huko.
Hajastahili.
Kwenye hapo umeleta mawili. Tulikuwa tunazungumza issue ya kufanya maamuzi.
Alafu kuna exceptionals.
Na kuna issue ya kuibeba Yanga. Hilo ni swala lingine.
Nani?
Ukija kwenye issue amezungumzia dogo ambaye amekwenda RB Salzburg, kwenye issue ya kufanya maamuzi, hapa na score, hapa natoa pass.
Nani, hapo kile. Kuna exceptionals pia.
Yes.
Unajua mtu anaweza akaja akakwambia mbona Pele alikuwa na miaka 17 alafu akashaini. These are exceptionals.
Alafu
huwezi ukayachukulia kama ndio ndio maisha halisi ya watu wote.
Hapo hapo. Hapo hapo kwenye concept ya exception, huyu Konate acheze kwenye position moja na Mzize. Konate ni wide forward, anatokea pembeni, anafunga of course, lakini sio out and out striker.
Winga hilo.
Kwa hiyo anachosema Jemedari kwamba maybe kwake yeye ni special quality kwa sababu ana hiyo option pia ya kutengeneza magoli, kwamba hata asipofunga from wide anakocheza bado ana rate nzuri ya kuassist.
Na kinachoangaliwa zaidi ni age yake pia. Na huwezi kumfananisha moja kwa moja na Mayele anachokifanya.
Anachofananisha huyu ni kwamba
Kitu kimoja tu ambacho mimi nadhani kwa Mzize ambacho ameshakizungumza huyu anapaswa kukifanyia kazi ni uwezo wake wa kuscore.
Ndio tunazungumza hapo.
Manake Msimu uliopita ulikuwa unamwona mtu ambaye akipata anafunga, anafunga.
Yes.
Lakini kidogo kidogo unakuta ni mtu ambaye anahitaji nafasi nyingi kufunga. Sasa au asharpen uwezo wake wa kufunga. Akipata nafasi
Awe clinical zaidi. Na unajua pia
Yaani awe na uwezo wa kufanya maamuzi, yes, kwa haraka zaidi pale ambapo anapata nafasi.
Naingia pale tu, kiwacheki hivi wako kwenye super fail.
Jemedari wewe.
Wako kwenye super fail.
Kasema
Huyu jemedari naye aishi matukio.
Sasa nikasema Super Feo tena jamani. Tuko nyumbani. Tuko nyumbani unajua.
Banka
Na timu ya taifa ya Tanzania haina basi. Nikafikiria yes, basi walipata, nafikiri walipewa na TBL. Ile basi kwa TBL mwaka 2011 nafikiri. It has been years now. Tangu wamepewa na naamini. Kwa sababu naliona kwamba limechoka. Limechoka, haliwezi tena kutumika kwa timu ya taifa kwa sasa hivi kwa sababu lazima zile luxuries zilizokuwepo kwenye gari ndani zitakuwa zipo tena. Kwa hiyo wachezaji hawezi kukaa humo.
Ndio.
Lakini nikajiuliza sasa hili Super Feo, hii timu ya taifa ya Tanzania ina ni nembo ya nchi. Na tunatoka hapa tunazungumzia kila siku jamani, timu ya taifa inakwenda sijui Morocco, tumetoa ndege, tumefanya nini, basi la kuingilia kiwanjani tutakwenda sijui na robo kochi sijui kweli Sasa yakanijia mawazo yako wewe uliokuwa nayo hayo
lakini swangeli kodi hilo hilo wakali nini.
wakali brand
kwamba lile Super Feo au si rombo kochi sijui lingine lolote au tilisho
hata tilisho
au shambalai
lolote si muro Esther lolote kimbinyiko tumeamua tulichukue shabibi letu, si ndio?
hata muro Ndio, abudi ili hapa
ili tunataka Taifa Stars waingie.
Ndio.
Kwani stickers zinagharimia zina gharama gani kubwa kiasi hicho?
Hazina gharama kubwa.
Piga stika tena weka bule ndo maroyo tour sijui manini, tangaza unachokiweza.
Piga picha za wachezaji wetu pale
liende pale liingie, likitoka pale nenda kabandue tilisho lende zake Mtwara sijui wapi linakwenda siku zote.
lakini Jemedari, Kubandika stika inawezekana gharama ndogo.
Buti la zungu Mtwara bwana.
Ukibandua stika lazima ulipeleke bodi. Ndio hicho walichokwepa nafikiri. Basi ubandue stika likaendelea na ruti. Likibanduka na banduka na rangi.
Sio atakwenda kupiga tu rangi.
Shingapi?
Sawa.
Si mzigo?
Shingapi?
Unaona? Sasa kama shingapi? Ndio nikasema basi iwe sasa anyway, sasa kafikiria serikali inaweza kuisafirisha timu. Gharama za kuisafirisha kule, ndege kwenda kukaa kusubiri, expenses ni kubwa.
Ndio.
Basi ni shilingi ngapi?
Yes.
La timu ya taifa ambalo utakuja ukalibrand unavyotaka mwenyewe.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Likawa ni nembo na tunazungumza kwa sababu kwa nini nazungumza hivyo? Tunaenda sisi kuandaa AFCON.
Yeah.
Na national team hii ina AFCON mbili ya kucheza. Ina hii iliyo qualify inayokwenda mwakani. Sawa. Lakini pia ina ile ambayo tutakuja kuhost. Lazima tutacheza tu.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa tu nikaona pia kuna sehemu nafikiri ndugu yangu Msigwa ameanzisha ile movement yake ya World Cup na Mama Samia. Ile.
Yeah.
Unaona? Lakini hawa watu wanaingia na Super Feo. Au unataka kwenda World Cup ni nani? Si ndio hawa?
Yeah.
Si ndio? Haiwezekani. Sasa leo tutachukua Super Feo. Kesho tutachukua buti la zungu. Kesho kutwa Manding Nice.
Lakini mimi naiangalia kwenye engo nyingine.
Unanielewa? Kwa hiyo nikasema hata wadau basi
wajitolee.
Tuone namna ambavyo
mdhamini wa timu ya taifa ya Tanzania ni nani?
Mdhamini?
Mdhamini mkuu wa sasa.
Mbona sioni chochote pale kifuani?
Kwa hiyo inawezekana bado hajapatikana.
Hawajapata pengine.
Lakini mimi
mwanzo walipewa na TBL.
TBL walikuwa wadhamini.
Mimi nawaza kwamba inawezekana ni katika kujibrand timu ya taifa. Inawezekana unajua TFF paka na viongozi wengi. Mtu tu akatoa wazo kwamba tunaona matimu ya taifa kama Nigeria inaitwa Super Eagle. Tutafute na si kitu chenye super something labda katika kujibrand ndio wakata Super Feo.
System yetu vipi bwana? Ule umemtoa wapi? Halo. Eti anasema Super Feo ni kujibrand kwa kama Super Eagle.
Huwezi kujua ni mawazo kwa sababu hilo ni wazo kutoka
timu ya taifa ya Tanzania inajulikana kwa Taifa Stars. Timu ya taifa ya Nigeria inajulikana kwa Super Eagles.
Huwezi kujua wazo limetoka TFF. Aliwaza, unajua aliwaza
Super Feo,
Super Eagle, Super Feo.
Seriously, nikitaka kuichukua kwa ile mimi binafsi limenisumbua kidogo. Kuona kwamba timu yetu ya taifa, alama ya nchi, national team inaingia pale na basi ambalo linatambulisha mtu au kampuni binafsi.
Yeah.
Nimeiga hata mawazo ya mtu mmoja katika watu niliowahi kusoma kwenye mitandao.
Yeah.
Yeye alitoa wazo akasema basi tungeingia hata basi la jeshi au la magereza.
Yeah, that makes sense.
Angalau.
Kwa sababu ni la serikali.
Kabisa.
Walau inaonyesha kwamba ni kitu bado cha umma.
Kuna mtu anasema kwa hiyo Stars walipanda Icha.
Ndio.
Super Feo sio Icha.
Ni nini?
Super Feo? Super Feo bwana wana mayuto mkibao wale.
Sport ile mbali.
Hicho ni jina hilo. Kwamba hivi wazo la kwenda, mimi ninapotafuta wazo la kwenda na Super Feo haliwezi kuwa lilitoka wachezaji, lilitoka
Kwanza wachezaji sio kazi yao hiyo. Kujua kama tunapanda basi gani. Hata ukiwaletea bajaji watapanda, ila watalalamika tu. Watasema tunakwenda na bajaji.
Lakini pia Inawezekana yale mawazo Yale mawazo ya timu.
ila watalalamika. ila watapanda waende kiwanjani.
Kwa mfano unaonaga zile watu mara kuruka ukuta, mara inawezekana liko basi somewhere, lakini kwa sababu ya zile imani.
Masanja, national team haina basi. Basi lake lilikuwa la muda mrefu, walipewa na TBL, limechakaa. Sasa kwenda kwenye event kubwa kama ile, mtoko ule ulikuwa kucheza na mshindi wa 4 wa World Cup, tunakwendaje kiwanjani? Twende na basi zuri.
Tuanzishe harambee.
Basi zuri ni lipi? Basi zuri ndio hili hapa, Super Feo.
Tuanzishe harambee ya kupata basi kwa ajili ya ya Tanzania.
Wamekwenda nalo pale Taifa Stars. Mimi nafikiri akio tuanzishe sisi kwenye Sports HQ.
Yes.
Kabisa.
Au tuanzishe kama kituo EFM. Kila kipindi kiwe na hii kampeni.
Wakusanye pesa.
Tukusanye pesa kwa ajili ya basi la national team.
Yes.
Kabisa.
Tutakachopata ndicho tutakachowasilisha walau kwa kuanzia. Kama bwana anyway, Karia na wenzio, sisi
Kabisa.
Tumeanzia.
mchango wetu huu. Nafikiri na media zingine zitakuja na wadau wengine watakuja.
Wa soka pote walipo.
Tuanze campaign ya kuwanunulia basi Taifa Stars. Kwenda na basi la binafsi kwangu mimi ni aibu.
Basi inaitwa
Super Feo. Na swala la nyongeza ni hili hapa. Kuliko kutumia Super Feo, bora wangeazima hata basi la EF.
Kwani wasichukue basi letu la EFM hapa?
Letu la pala muziki unaongea ili hapa.
Muziki unaongea.